Assalamu alaikum, karibuni Faiza's Kitchen, na leo tumetengeneza chatni ya maembe na nazi, na ingredients yetu ni kama zifuatavyo. Tuko na nazi, niko na kitunguu hapa, niko na pilipili ya kijani na kitunguu thomu, niko na dania, niko na chumvi, limau na nazi yenyewe na maembe. Okay, kwa hiyo moja kwa moja tutachukua blender yetu na tutatia nazi kiasi upendacho ndani ya blender. Unaweza kuitia yote kama blender yako ni kubwa, mimi yangu nitatia tu kiasi kidogo kidogo. Alafu nitatia na maembe ndio katakata. Kisha nitatia pia na kitunguu thomu na pilipili ya kijani. Okay, alafu pia nitatia na kitunguu maji ambacho nimekikata kama unavyokiona ni vipande vikubwa vikubwa, haina neno kwa sababu tutaiblend. Okay. Alafu pia nimetia na hizi dania ambao ni cilantro. Kisha nikatia na chumvi kijiko kimoja kidogo cha chai na maji nimetumia hiyo glasi nzima japokuwa nimetia kidogo kidogo. Haya, kisha tutaweka blender yetu tayari kwa kusaga, na ukiona maji yako hayakutosha utaongeza. Mimi nimetumia glasi moja na kiasi kidogo, kwa hiyo tutasaga kama unavyoona. Kisha tukishasaga tutaimimina kwenye bakuli kama unavyoona. Hii ni chutney yetu, tunaweza kula na viazi karai, unaweza kula na samosa, ni tamu tamu ajab. Okay. Utaichanganya hapo vizuri, utaitoa yote ile iliyosalia kwenye blender, hata ikiwezekana kama utakutia maji kidogo tia. Kisha tutatia na lemon hapa ambao ni limau, tutakamulia kwa juu. Okay, alafu utaichanganya vizuri, limau lako liingie kila mahali. Baada ya hapo utachukua dania yako na uta decorate hapo juu, na chutney yetu iko tayari kuliwa. Na mimi nimekula na viazi karai ambao nimevipika, na siku nyingine tena nitawaletea video ya vile unavyoweza kupika hivi viazi vya karai. Na asanteni sana kwa kutizama video yangu. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe na wenzako.